Licha ya changamoto za kihistoria dhidi ya Waafrika weusi nchini Urusi, Jean Sagbo anasalia katika kumbukumbu kwa kuwa Mwafrika wa kwanza kuchaguliwa katika wadhifa wa uongozi nchini humo. Jacob Icia yuko mjini Moscow na alikutana na diwani huyu wa wilaya ndogo ya Novo Zavidovo.
Urusi, taifa lililo na raia zaidi ya milioni 144, historia yake ikianza mwaka wa 822 baada ya Masihi Yesu kuzaliwa. Viongozi zaidi ya 5,000 huchaguliwa katika kila uchaguzi wa Urusi ya sasa, lakini ni Mwafrika mmoja tu ambaye yumo katika historia ya viongozi wa kisiasa, Jean Sagbo. Kuzaliwa kwake na kulelewa ni Benin, chancellor wa kwanza akiwakilisha Novo Zavidovo, kilomita 132 kutoka jiji la Moscow.
Второй год,
I completed my studies in 1984, after which I went back to Benin, my country. But upon arrival, I was arrested because of my political beliefs, and I spent a total of 3 years in detention.
И меня арестовали.
Somehow, the Russians got to know about this, and they helped in securing my release and helped me to come back to Russia.
Donc, j'ai fait я 3 года сидел, 3 года. И après,
That's how I came back.
Hii ndiyo barabara inayokuelekeza katika makazi yake Jean Sagbo, ndiye kansela wa kwanza mweusi hapa nchini Urusi. Makazi yakionekana kuwa duni, lakini anasema lengo lake ni kuimarisha maisha ya wakazi wa hapa. Sagbo akidhihirisha kukubalika kwake katika taifa lililotajwa kuwa na ubaguzi mkubwa wa rangi. Machozi yakimtiririka akitajiwa kulinganishwa na rais wa Marekani Barack Obama. Why don't you want to be associated with the former US President Barack Obama?
посмотри, мы как чернокожие, да, у нас даже есть свою позицию вообще мировой.
Even the time that I was elected, people would walk up to me and call me the local Obama. At first, that was flattering.
Но когда он стал
But later, I stopped perceiving that as a compliment because Obama, as the US president, behaved more like a typical US president, not as a son of Africa.
президентом, так единственный чернокожий в Америке, я горд за него, да, что наконец мы как
Utendakazi wake ukiwekwa mizanini na wakazi wa eneo la Novo Zavidovo.
Jean has done a lot here. He has done a lot of good things. Many people like him. But like any other person, he's got his own shortcomings also.
Jacob Icia, Citizen Nipashe.